Habari asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, hususan unafuatia kipindi bora kabisa cha BARA GUMU Live na kujia Jumatatu hadi Ijumaa, tukiongeza masuala ya kisiasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku. Lengo ya kukuletea mada moja ambayo tunakuwa tunaiweka mezani, tunaizungumza pamoja, tunaitafakari na hatimaye kuelimishana ama kufundishana, kuelimishana katika kile ambacho tunadhani kinatakiwa kiende sahihi na wakati hakikwenda ndivyo sivyo. Mimi naitwa Albert Kiran, the King of Morning Show. Siku leo tunakutana hapa tukizungumzia mada moja kuu ambayo inatoka Tanzania pamoja na kuzungumza. Ikumbukwe kuanzia tarehe 7 8 hadi tarehe 15 hapa Tanzania katika hospitali ya Muhimbili kwa kuna operation ya moyo kwa watoto wa Kitanzania ambayo imefanyika. Lakini je, unafahamu ni nani waliandaa shughuli nzima na madaktari hao walitoka wapi na kwa gharama ya nani? Baki nami basi kuanzia mwanzo hadi mwisho uweze kufahamu kwa nini hii taasisi iliamua kujitoa kwa Tanzania na hatimaye kuokoa maisha ya watoto wa Kitanzania. Nitakayokuwa naye siku ya leo, asubuhi ya leo, ni mwenyekiti mtendaji na mwanzilishi wa taasisi ya Kiislamu iitwayo Dhil Nurayn. Yeye atatamka vizuri zaidi baada hapo, atatuambia kwa nini taasisi ipo na inafanya kazi gani, shughuli gani unazifanya nje ya kile unachokifanya. Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana ndugu yangu Robert kwa makaribisho mema na maandalizi ya kipindi hichi.
Ndio.
Naomba kwa Mwenyezi Mungu kiwe kipindi cha kheri na baraka na ufahamu katika kuijua taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation. Taasisi yetu ya Dhinurain Islamic Foundation ina makao yake makuu mjini Iringa na ndipo ilipozaliwa na kupata tasjila mwaka 1999. Na makao makuu yako Iringa kama nilivyosema. Tuna matawi katika mikoa ya Dar es Salaam, Singida, Mbeya, Moshi, Dodoma na Katavi na Mpanda. Dira yetu ya taasisi ni kuwa taasisi yenye mfano ya kumhudumia mwanadamu kiroho, kielimu, kiafya na kijamii na kiuchumi. Pia dhamira yetu sisi taasisi ya Dhinurain ni kutoa msaada na kulenga hasa kumhudumia mwanadamu kwa ufanisi wa hali ya juu na kupata radhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani tukufu kwamba Mwenyezi Mungu anasema qul i'malu fasayara Allah amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, kwamba Mwenyezi Mungu anasema tendeni, na mkitenda Mwenyezi Mungu ataona, mtume ataona, na waumini na watu wote wataona mnachokifanya. Ndio maana sisi tunatenda, program zetu ni kusimamia kujenga shule, kujenga misikiti kwa ajili ya malezi ya roho, shule kwa ajili ya mambo ya elimu, na tunazo shule za chekechea Iringa, Mbeya na Sumbawanga, na tunaye shule ya msingi pale Iringa, na tuna shule ya sekondari pale Iringa, na tuna shule ya msingi pia Mbeya, na maandalizi yako kuanzisha shule Singida na mikoa mingine kadri tunavyoendelea. Kusema kweli, taasisi ya Dhinurain inafanya mambo mengi zaidi pia. Tuna kituo cha training kwa ajili ya inaitwa Jadara kiko Dar es Salaam, kufundisha namna gani kuendesha taasisi za kijamii, namna gani kumhudumia binadamu. Na hiyo training tunaifanya kila baada ya miezi mitatu, tunawafundisha viongozi wa taasisi mbalimbali. Pia tuna zahanati 6 katika mkoa wa Iringa na Mbeya, hatimaye na Dar es Salaam. Tuna hospitali ndogo tumeshamaliza, iko Mbezi pale. Imebaki tu kuweka facility za matumizi ili kuweza kuanza kazi. Pia tumeweza kufanya camp za macho katika mkoa wa Iringa, na tumefanya katika mkoa wa Moshi, na tumefanikiwa kusaidia wananchi zaidi ya 3,000, na tumeweza kuwapatia wale ambao wasioona vizuri miwani zaidi ya 750, na tunaendelea na camp hiyo kila mwaka tunafanya camp hizo za macho. Na kwa tukio la leo ambao tunalizungumzia hapa, tumefanya camp kubwa sana ya moyo ambaye ni ya hali ya juu na imeweza kuokoa maisha ya watoto zaidi ya 60. Wamefanyia operation ya hali ya juu katika hospitali ya Muhimbili, na maandalizi yalifanyika na taasisi ya Al-Muntada A, ambaye hiyo taasisi makao yake makuu yako Uingereza. Na hili zoezi au hii kampeni imefanywa na Muntada A ni ya 11. Ilishafanya kama hii katika nchi ya Sudan mara 3, imefanya katika nchi ya Yemen mara 3, imefanya katika nchi ya Mauritania, imefanya Bangladesh, imefanya katika nchi ya Morocco, na sisi kama taasisi ya Dhun-Nurain ni partner wa taasisi hiyo ambayo inaitwa Al-Muntada A yenye makao yake makuu nchini Uingereza. Kwa hiyo sisi ni partner wao pekee hapa Tanzania. Tumepata bahati ya kuwa washirika wao, ndio maana tukawaomba waje wafanye zoezi hili katika nchi yetu, kitu ambacho walitaka kupata uhakika. Bila shaka mtaiona barua hivi punde ambayo wameomba tuandae vitu ambavyo kuhakikisha hospitali, na walikuja mwaka jana mwezi wa pili, walikuja mwaka jana mwezi wa tatu kuja kuhakikisha na kuona kwamba kweli Tanzania tuna hospitali ambaye inaweza kufanyika zoezi hili. Nchi nyingi sana wanapenda kwenda kufanya, lakini wanashindwa kwa vile hawapati hospitali yenye uwezo huo.
Okay. Mpenzi mtazamaji, barua unayoiona hiyo hapo ni barua ya uthibitisho kwamba wao walishirikiana na taasisi inayotajwa na hatimaye kuwaleta madaktari hapa baada ya kukagua hospitali ya Muhimbili na kugundua kwamba hospitali hii kwa sasa inaweza ikatumika kwa ajili ya zoezi zima la kutoa operation kwa watoto. Lakini sasa nataka nikuulize Sheikh Said, namna gani unaweza kuwapata hao watoto? Kwanza nijue wangapi na mliwapata vipi hao watoto? Karibu.
Kwa kifupi, sisi kama wadau tumeingia memorandum au mswada wa maelewano sisi na hospitali ya Muhimbili.
Ndio.
Sisi si wataalamu wa kuwagundua watoto. Kwa hiyo tumeiomba hospitali ya Muhimbili, na lengo ilikuwa ni kuwalenga wale waliokosa matibabu hasa na wale ambao hawana uwezo wa kupata matibabu. Kwa hiyo tumeiomba Muhimbili kuwa waadilifu kututafutia watoto ambaye wawaandae ili wafanyiwe huduma hii. Tukaona sisi kama taasisi tuwe waadilifu, tuwaachie Muhimbili ambao ndio watuchagulie watoto, na waliwaandaa watoto zaidi ya 50. Waliwachagua wale ambao wenye matatizo ya hali ya juu na ambao hawana uwezo na walikuwa wafanyiwe operation haraka iwezekanavyo. Watoto walikuwa katika hali duni sana. Baada ya kupitia na kupewa sisi orodha, tukaridhika kwa vile ilikuwa ina mchanganyiko watoto wadogo wa miezi 6, ya mwaka mmoja mpaka miaka 9 mpaka miaka 10. Kwa hiyo ndio namna tulivyowapata baada ya kushirikiana na hospitali kuu ya Muhimbili.
Okay, mpenzi mtazamaji, na mimi unafuatilia hicho, lakini nikueleze tu kimoja. Kwa nini watoto hawa, kwa nini taasisi ilibidi ilete hao madaktari hapa nchini Tanzania na kutoa huduma hii? Hii ni uthibitisho unatolewa na Mheshimiwa Rais wa nchi hii akisema kwamba uwezo wa taasisi Tanzania na uwezo wa vifaa tiba hali kadhalika na madaktari bado nchi yetu haina. Na hii ni kauli yake Mheshimiwa Rais, anathibitisha kwamba uwezo wa nchi yetu bado hatuna uwezo mkubwa wa kufanya hivyo, lakini akiwataka madaktari hao waendelee kuja mara kwa mara ili kutoa huduma hii. Msikize Mheshimiwa Rais akizungumzia kutokuwa na uwezo katika nchi yetu katika hilo. Tazama hiyo tafadhali.
We used to take people to India mostly for treatment, but we can't take many because there were limited resources. So we worked hard, we spoke to friends, the Chinese helped us build the building, and then we equipped the building. As a result, we are able to give a lot of care and treatment to many people here now. They've been on the waiting list for a very long time before we were able to raise the money.
Karibu kabisa. Huyu ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akizungumzia uwezo wa taasisi. Kimsingi Tanzania imejitahidi kuwa na hospitali ambayo ina vifaa ambao madaktari kutoka nje wamekubali kuvitumia ama kutumia logistics nzima na hatimaye huduma imetolewa. Na umeniambia kwamba Muhimbili ndio mmewapatia jukumu la kutafuta hawa watoto.
Ndio.
Je, naomba uniambie ufanisi wa hii operation yenyewe ilikuwa namna gani?
Hii ufanisi ilikuwa hali ya juu. Kwanza walikuja na zaidi ya tani 2 ya vifaa vya kufanya operation ya kwanza kwa nchini Tanzania ya kuziba tundu katika moyo bila kupasua kifua. Ilikuwa ni tukio la mwanzo kabisa na la kihistoria kwa nchi yetu, na kutokana na kauli yetu mbio kwamba kila moyo una haki ya kudunda. Kwa hiyo ndio maana ikawa tukio hili kwa mara ya kwanza limefanyika kwa Afrika kama aliwahi kufanyika katika nchi zingine. Kwa hiyo walikuja na vifaa vyao na vifaa tiba na vingine wameviacha, na zile ambao zinakwisha muda wake Zimechukuliwa na wamefanya kazi kubwa sana, hasa tukio ambalo la mtoto wa wiki 2 alikuwa na kilo 2.25 na hali yake ilikuwa mahtuti kabisa kiasi cha kwamba hawakutegemea, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na namna walivyokuwa na hamu ya kusaidia na kuokoa maisha ya watoto wetu Tanzania, na sisi kama taasisi ya Dhunurain kuomba usiku na mchana pamoja na Watanzania wote kuomba, amefanikiwa kuokoa maisha ya huyu mtoto mdogo.
Nisaidie, kama gharama nzima inachukuliwa kufika shilingi ngapi katika kwa idadi ya watoto waliofanyika, gharama za kuja hapa na kuishi madaktari hawa na kila huduma ni kama kiasi gani, na hizi pesa zimetoka wapi?
Hakika hawa watu wanafanya kitu hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa madaktari kwanza, wao kama madaktari hawalipwi, wanajitolea, lakini wadhamini waliowadhamini. Na sisi hasa kilichotusukuma tuwalete ni kwamba baada ya kusoma kutoka vyombo vya habari na kuona taasisi nyingi zinasafirisha, gharama ya kumsafirisha mtoto kwenda kumtibu moyo India ni dola 15,000. Hebu niambie, mtoto wa Kitanzania wenye hali ya chini kabisa ataweza? Hawezi. Kwa hiyo wamekuja hawa, gharama za usafiri, wamekuja karibu jopo la watu 42, madaktari bingwa 14, madaktari consulta wako 8, wamekuja manesi 6, wamekuja watu special kwa ajili ya ICU, yani wanamuhandle mtoto kumfanyia operation toka aingie katika chumba cha mapokezi mpaka anaingia katika chumba cha operation mpaka anatoka mpaka wanamfuatilia, hatimaye mpaka jana ndio tumefunga zoezi hili, watoto wote wametoka ICU na wengine wameshapata ruhusa. Gharama iliyoingia ni usafiri wao kuja mpaka hapa pamoja na vifaa hivyo waliokuja ni zaidi ya dola 350,000, na gharama hizo zimelipwa na wafadhili kutoka nchini Saudi Arabia. Na madaktari hawa ni madaktari bingwa katika hospitali ya Prince Sultan iliyoko Al-Qasim, na wako wengine wako katika hospitali kuu ya kijeshi iliyoko Riyadh, na pia kuna maspecialist kutoka Sudan, kutoka Uingereza, na yuko mama mmoja kutoka Australia na wamama kutoka Philippines ambayo manesi. Wote hao wamegharamiwa na Almuntada A kutoka Uingereza kulipa gharama zao zote mpaka kufika hapa, mpaka kuwalipia hoteli waliofikia Holiday Inn ambaye gharama karibu dola 40,000 ya kulala kwao tu bila chakula. Na tunashukuru ushirikiano wa Muhimbili kwamba waliweza kutupa eneo juu na wakawa wanaleta asubuhi chai na mchana chakula kuwapa motisha wale madaktari maanake ilikuwa wanaingia asubuhi saa 12 wanatoka saa 3 ya usiku.
Okay, mpenzi.